Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT wilaya ya Temeke na mjumbe wa kamati ya siasa Comrade Lawama Mikidadi Chaulembo, nilimwona katibu wa wilaya ambaye ndo mlezi wa jumuiya hii, salamu zake zimfikie alipo. Lakini nimemwona mwamba katibu wa UWT ambao ndo mwenye wanawake wake wilaya Temeke, Bijeni Chatanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi karibuni tumeshuhudia kwa juhudi za Mama Samia European Investment Bank ikiingia mkataba na KBC, CRDB na NMB kwa ajili ya uwezeshaji wa jasiriamali wanawake. Lakini TCB mmekuwa mstari wa mbele kufungua dirisha la kuweza kuwafikia wakina mama. Mimi nimekuwa mmojawapo ambaye namsumbua contact person wenu Ramadhani. Hanijui kwa sura, lakini tumesumbuana sana. Yawezekana hata leo yuko hapa, hatujuani kwa sura, lakini tumekuwa tukisumbuana sana kwa ajili ya ndoto za wakina mama. Nawapongeza sana, leo mko hapa Rufu. Kuna ambao mtayasema, kuna ambao mtafundisha wakina mama ili tusonge. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe salamu za mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Abdalla Chaulembo. Mheshimiwa Chaulembo amekuwa ni mtu unaweza ukatumia Kiswahili cha kunigasi kwa maendeleo ya vijana na wakina mama, hasa wakina mama, akijua mimi ni mbunge ninayewakilisha wafanyakazi. Kwa hiyo nyie leo vikundi vya wajasiriamali ni wafanyakazi ambao mko kwenye sekta isiyo rasmi na haki ya kuwasemea, kuwatetea na kuwatafutia njia za kupita. Wakina mama oye! Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini tunasema wakina mama? Wakina baba mlioko hapa msijisikie vibaya. Kwa nini tuanze na wakina mama? Tunaamini ukielimisha mwanamke mmoja umeelimisha jamii ya watu 100. Na ukiinua uchumi wa mwanamama ni uchumi ambao huwa unadumu, unarudi nyumbani, hauna michepuko ya sehemu yoyote. Ukweli uongo? Mwanamke akiwa na uchumi, nyumba imekuwa na uchumi na taifa litakuwa imara. Na taifa lenye uchumi imara haliwezi kuyumba. Na kwa Mwenyezi Mungu kuyaona hayo, kaamua Tanzania sasa tuwe na rais mwanamama aziendeshe ndoto za wakina mama. Na Samia ameonyesha kuendesha ndoto zetu sisi wakina mama. Lakini wakina mama wenzangu, ni lazima tujifahamu, tujitafakari sisi ni nani. Dr. Samia anapoanza kuingia mazungumzo na benki kwa niaba ya serikali na taasisi zote za fedha, ni kutaka kutukomboa kwenye hii mikopo ambayo ilikuwa inawasumbua akina mama. Nyingine inaitwa kausha damu, nyingine sijui kabebe vyombo, nyingine jifiche, mpaka wakina mama mlikuwa mnadhalilika. Sasa kwa sababu yeye ni mama na ni mzazi, limemuumiza sana. Ndio maana anaamua kutafuta hata benki za kimataifa ziingie ubia na hizi benki zetu za Kitanzania kuwasaidia wakina mama bila kuwaacha vijana wetu pembeni. Mtampata wapi mtu kama Mama Samia? Mchapie makofi yake basi. Huyo ndo Dr. Samia ninayemfahamu. Lakini wakina mama, madirisha yamefunguliwa. Leo tutafundishwa na TCB. Tusiende kuchukua mikopo hiyo ya kununua vijora, mikopo ya kwenda kupeleka vibeseni, mikopo ya kubadilisha matoleo. Hapana. Mmenielewa kina mama? Iwe ni mikopo ya kuendesha uchumi wetu. Mkishapewa hii elimu na mkachukua hiyo mikopo, Mheshimiwa, tukirudi hapa baada ya miaka miwili tukute kuna wamama wanaomiliki nyumba zao wenyewe, wanaomiliki magari yao wenyewe, wanaoendesha familia bila kusubiri kila siku kuwa kama golikipa wa Yanga au Simba mlangoni ukisubiri baba aache meza.
Huko. Na Mama Samia kashatuonyesha milango sasa. Na milango sasa rufu mmeiona, mmewaita TCB Benki. TCB Benki karibu sana, asante sana kwa kukubali kuja kutoa mafunzo mahali hapa. Lakini sasa nirudi na nyie kwa taasisi zetu za kibenki. Taasisi za benki, naomba mnisikilize vizuri sana. Niwaombe, haya ni madirisha mmefungua kwenye taasisi zenu. Haya ni madirisha mmefungua kwenye taasisi zenu. Ni nini kinawakimbiza wakina mama na vijana kwenda kwenye mikopo ya kausha damu, mikopo ya jifiche? Ni mirorongo mnayotuwekea kama taasisi za fedha. Ni mirorongo mnayotuwekea kama taasisi za fedha. Sasa kama mmeamua kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwainua wakina mama na vijana, weka mazingira rafiki, weka mazingira yaliyo mepesi. Kwa mila zetu za Kitanzania, mwana mama hana hati ya nyumba, mwana mama hana hati ya gari au ardhi. Kwa hiyo tuombe hicho kitu ambacho wenzetu wazungu wanaitwa collateral, ambao ni dhamana, msituwekee dhamana ambazo sio rafiki, dhamana ambazo sio shirikishi. Mtakuwa msaidii Dr. Samia Suluhu Hassan, mtamjengea uadui. Mtuwekee dhamana zilizo rafiki. Lakini niwaombe hapa, nimeona wanasema vikundi, na kama nyie dirisha mmefungua la vikundi, basi mwende mbali zaidi. Hata yule mwanamama ambaye ana maono ya kwake peke yake, kijana ambaye ana maono ya kwake peke yake, alimradi serikali yake ya mtaa imemtambua, chama tawala mahali alipo kimemtambua, mpeni mkopo wa yeye peke yake. Tukienda hivyo uchumi tutaujenga. Nasema hivyo kwa sababu gani, Mheshimiwa Mwenyekiti? Wote ni wamama, tuko hapa. Tukipewa kilo ya mchele, robo ya nyama na viungo vyote tukapika, kila pilau litatoka kwa aina yake. Kuna mwingine amebarikiwa mkono wake kupika sana. Sasa tunavyoenda hivi kwa makundi ni mazuri kwa sababu tutafika haraka. Lakini mimi niombe turuhusiwe, tukishakuwa tumechukua mkopo kwa makundi, basi kila mwanamama afanye lile lilo la maono yake. Kuna mwingine ana maono ya kufuga kuku, mwingine ana maono ya kutengeneza batiki, mwingine ana maono ya kuweka genge la chakula, lakini mwingine maono hayo hataki. Maono yake ni kufanya kilicho tofauti. Kwa hiyo tuwe na hivi vikundi, lakini ndani ya vile vikundi kila mwanamama ambaye anasema siwezi kuwa na kundi kubwa, naye aandike andiko lake la kibiashara, aandike na apeleke andiko la kibiashara, na dhamana liwe ni lile kundi alilonalo, ili tuweze kufika haraka, tuweze kuinua uchumi wetu haraka, na tuweze kupata maoteo ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinajali wananchi wake. Chama cha Mapinduzi kinataka wakina mama tumiliki uchumi. Kwa hiyo sasa tusije tukacheleweshwa. UWT oye! UWT! Kazi endelee, ushindi lazima, 24 25. Mama Samia mitano tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi baada ya kusema hayo nawapongeza sana sana TAWIRI. Jambo mlilofanya kwa Dar es Salaam bado sijaliona. Lakini ni kwa sababu gani? Mnajua jimbo hili lina mbunge ni injinia, jimbo kata hii na diwani ni injinia. Sasa mainjinia huwa hawafeli. Yawezekana ndo maana tunaona haya maono. Lakini tuna mwanamama ambaye amelelewa na chama toka utoto. Mimi huwa namwambia huyu anavaa bendera ya chama. Kwa hiyo ana maono naye. Na nikupongeze Mheshimiwa Mwenyekiti. Wakati unasema unagombea uwenyekiti, nadhani mimi ndo nilikuwa nakuuliza kila wakati, unataka kutufanyia nini sisi kama wakina mama? Kwa sababu tulikuwa tumechoka, hatufanyiwi. Lakini maono yako Uliokuwa unanipa, hakika lawama nimekuona unayaishi, nimekuona unayaishi. Alisema nitaunganisha wakina mama, leo ameshatuunganisha kata zote za wilaya Temeke. Alisema vikundi vya wakina mama lazima viwe hai. Leo hapa nimeisikia taarifa, hivi ni vikundi vya tawi moja. Je, tukizunguka kata zote itakuwaje? Hongera sana mama, kazi yako iendelee, na tutakaa mimi na wewe, nitakuonyesha sehemu zingine ambazo fursa zipo.
Asante vijana wa UMASA wilaya ya Temeke na kata ya Chamazi na mtaa wa Refu.